Kwa hiyo maana yake inapofika mahali ule urafiki sasa umekomaa, umechanganya, ndipo mahali ambapo sasa mnaweza mkaanza kujipima kwamba je, kunaweza kukawa na hatua nyingine ambayo tunaweza tukasogea. Sasa mvulana na msichana mara nyingi huwa hawaendelei kupendana kwa mbali daima. Yaani huwa hawaendelei kupendana tu, yani urafiki tule kupendana, urafiki, urafiki, urafiki. Inafika mahali sasa wakati hufika wakalazimika kuamua ama kuachana kabisa na huo urafiki ama au kuongeza kina cha uhusiano wao na hatimaye kuja kufikia kwenye uchumba. Uamuzi huo hufikiwa baada ya kuzingatia mambo mengi. Wapendanao hujiuliza maswali mengi. Mojawapo ya swali likiwa ni hili: je, huyu ninayemuona ndiye chaguo langu? Je, mvulana anafika mahali anajiuliza naye, anakuwa na maswali. Je, huyu ambaye amekuwa rafiki yangu kwa muda sasa, je, ni kweli huyu ndiyo chaguo langu au sio chaguo langu? Na msichana naye anafika mahali anaanza kujiuliza, je, huyu ambaye nimekuwa naye urafiki, je, ni chaguo langu au sio chaguo langu? Kwa maana hiyo, hilo swali litafika mahali litakufikirisha na kukuweka wewe mahali ambapo utafikia maamuzi ya kuona kwamba sasa niamue kuingia kwenye uchumba au niachane na huu urafiki. Na ni Mungu akusaidie sana unapofikia kwenye huu urafiki, jitahidi kuwa na msingi mzuri wa urafiki wako. Uwe na kibali cha Mungu mwenyewe ambacho hakika kitakupeleka mahali ambapo ni pazuri. Na niombe sasa, kama utakuwa na maswali, binti utakuwa na maswali yoyote, mvulana utakuwa na maswali yoyote ya kuuliza, hujaelewa tutakapokuwa tukiendelea na hizi mada, au umeshakuwa lakini mpaka hapa nilipofundisha unaona kabisa, naona kama vile urafiki uliokuwa nao huelewelewi, basi naomba utanipigia simu au utatuma kwa message. Namba ambayo unaweza ukatumia ni 0713 42 45 50, 013 42 45 50. Una maswali yoyote, una ushauri, maombi, basi nitafute kwa namba hiyo. Mungu akubariki sana. Naomba niombe na wewe. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya mada hii ya urafiki, uchumba hadi ndoa. Na hata leo Mungu, hakika tumezungumza mada inayosema urafiki unaanzaje. Baba, waliosikiliza, Mungu naomba ukawajalie neema hiyo, hakika Mungu akafikie mahali ambapo ni pazuri. Roho Mtakatifu, sema pamoja nao, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kushukuru, amen.